Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa 'alal zalimin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi qaidul ghurril muhajjalin. Amma ba'du, ala inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi Muhammad wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dhalalah wa kullu dhalalatin fin nar. Ama hakika ni kheri kubwa kwa kuwa tumetukua wakati ambao tunaweza kusema ni mrefu na ilhali si mrefu, kwa sababu yaliyozungumzwa yanahitajia wakati mrefu na mtu asione ubakhili kwenye kupoteza wakati, wala wakati ule huwa hakupotea, kwa sababu wakati kwa mwanadamu ni kitu ambacho kina thamani. Ukipita kwenye kitu ambacho kina thamani, yule mtu aliopoteza wakati ule huwa amefidika, kuliko kuupitisha kwenye kuteza keram au kwenye baraza nyingine ambayo haina maana, hutoondoka na faida yoyote. Ambayo yamesemwa ni mengi, hata nilokuwa nimedhamiria kuyasema pia yamesemwa. Na maana kama mwalishi alioalikwa kisha akaja kile chakula alichokuwa kikifikiria atakinyoshia mkono aende akakitukua kile kikaliwa na mwingine. Lakini huwa ni furaha kwa yule aliyokosa kipande cha nyama alichokipenda kikatukuliwa na mtu mwingine ambaye yule mtu pia ampenda. Huwa ndio furaha. Mimi nilikuwa niizungumzie suala tatu kama jibu, ili tukiondoka hapa kila mmoja aende akajipime, je, na mimi nimo? Suala ya kwanza ambayo nilikuwa nataka kuizungumzia ni manhum ahlus sunna. Ahlus sunna nkina nani? Tusema ahlus sunna wal jamaa. Neno hili wal jamaa tuntoka nalo wapi? Tumelibandika au liko? Kusema ahlus sunna ni bid'a au walikuwako kuanzia lini? Swala mbili hizi. Suala ya tatu ni kwamba kwenye kugawanya tauhidi aina tatu, tauhidur rububiyya, tauhidul ibada au uluhiyya, tauhidul asma'i was sifat, ambao watu washikiliwa, tupatie aya. Tauhidi tatu hizi je, ziko kwenye Qur'ani au bid'a? Lakini kabla ya kuizungumzia haya, katika yalozungumzwa hapa, ustadhi wa kwanza, Ustadhi Yusuf, amezungumza kwa hamasa na kilio, akiwalilia wavulana ambao ni wasomi wamesoma dini, kwamba vile anavyoonelea yeye na anavyofikiria kuona shabab ahli sunna kidogo wana ulegevu legevu kwenye kuipigania sunna. Ni kilio hakika, likiwa liko ni sikitiko, lakini pengine waweza vijana wetu wakawa wana uoga. Kwa hiyo nawaambia kwanza, nawakumbusha aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikiwa wao wako kwenye kufuatilia mlolongo wa elimu na kujikusanyia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema wattaqullaha wa yuallimukumullah, muogopeni Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawafungulia milango ya kuipata elimu, lakini kwanza sharti kuweko taqwa Allah wal ikhlasu lillah. Ikhlasi ikiweko, wa alolifuata jambo huonekana kupitia kwenye vitendo vyake. Yoyote mwenye fikra huwa akipata tabu akiona ile fikra aloiamini sawa haina wafuasi, kwa hivyo huenda mbio mpaka fikra ile aione kwamba imekubalika. Nyinyi mna bahati mzuri kwa sababu mumefika wakati barabara insafishwa, lakini hapa nashukuru kwa kuwa niko mbele ya shahidi wa harakati za kisunna. Wakati tukimwendesha mbio almarhum Sheikh Abdullah Saleh Al-Farisi, Mungu amweke mahala pema. Muulizeni Ahmad Bamumin ambaye alikuwa ni as-Saidul Ayman li Sheikh Abdullah Saleh Al-Farisi. Alikuwa akifunga kazi yake, si msomi, lakini alikuwa akichangia akifunga kazi yake. Saa hizi pangine akiwa kwa Malindi au kwa mahala pangine, aenda na Sheikh Abdullah, na sisi kama watoto wadogo tumemfuata Sheikh Abdullah, na kila siku Sheikh Abdullah nasaha alikuwa akinipa ni kwamba usiogope kilemba. Mwenyewe akisema, nakumbuka kama leo kwamba kilemba cha mwanamidhe, siogope kilemba cha mwanamidhe. Ndio nasaha alikuwa akinipatia mzee wangu alonipenda nikampenda. Lakini vijana, ningependa kuwaambia kwenye watu ambao maweza kwenda kupambana nao, kuna watu aina hii. Kuna aliyepotea aitafuta njia ya sawa bado hajaiona, mujaribu kumuonyesha njia ya sawa. Hii ni aina moja. Kuna wengine ambao wamekatikiwa yale makosa kwao kuwa ni sawa, na wanapoizungumza na wengine huizungumza kwa akili za watu wawili, huizungumza kwa akili ya ulevi na huizungumza kwa akili ya mwendo wazimu. Sasa wewe lazima uwe na vipimo vya kutosha unapoizungumza na watu. Ukimwona mtu huizungumza nawe kwa akili ya mwenye akili, mjue ataka kujua, izungumza na yeye kwa lugha ya mwenye akili. Ukimwona mtu aizungumza na wewe kwa lugha ya ulevi na lugha ya wendawazimu, sitokwambia zungumza naye kwa lugha ya akili. Humwendawazimu ukizungumza naye kwa lugha yake ya akili atafahamu nini? Au mlevi uizungumze naye kwa lugha za mtu ambaye si mlevi. Sasa mtu akija kwa lugha ya wazimu na lugha ya ulevi, na wewe kidogo azima akili ya wazimu, azima na akili ya ulevi, ili uweze kufanana na mwendawazimu na uweze kufanana na mlevi, dawa itakuwa hayo. Hapa Ustadhi Yusuf na Ustadhi Abudi wamezungumzia kujengewa makaburi ambao tayari yeshatolewa wakazi wake, vampa likizo refu la kutorudi tena pale mara waliloko. Lakini watu wanabidii mpaka sasa lazima ajengewe tena. Nairobi imejengewa Sheikh Imtiaz, wenyewe muita Sheikh Imtiaz, lakini hakuna ushekhe kwa Imtiaz. Mama hata kujua Imtiaz nataka waulize wanamjua alikuwa ni mtu aina gani, lakini wenyewe alimuita Sheikh, hatuna haja kung'ang'ania majina bwana. Hili la kwamba wale walotolewa pale wakenda wakapelekwa mahala pangine wala hawatorudi tena, lakini watu wakawa wana ulazima kwamba yajengewe, ni kuonyesha kwamba watu wanabidi sana kutaka kuabudu wahmi. Wahmi ni kitu ambacho hakuna, na yule mtu kila mmoja ajua Mombasa kwamba katolewa Nairobi, watu wajua kwamba huu fulani katolewa, kapawa likizo la muda mrefu, wala harudi tena. Hili Ustadh Abudi hapa amesema kwamba bid'a wafanya watu wawe Wawe vipofu, lakini haiwafanyi vipofu, huwafanya watu wawe wendawazimu. Mmoja wetu awe ametoka ankwenda ofisini kwa fulani, manager wa idara fulani, ambaye enda katukwe saini. Ukienda yule bwana uliomfuatia yule yuwatoka yuenda zake. Vipi saini? Akamwambia bwana, mimi natoka ofisi wala sirudi tena. Umepata saini? Lakini wewe ukawa umesimama kwenye mlango ya ofisi ya yule bosi ulioelekeza kwake, na ukamwambia mwekea saini, mwekea saini, mwekea saini, mwekea saini. Wewe twaje? Ha? Mwendo wazimu. Sasa wewe ulipokwenda pale kwenye kaburi kuomba mwana, shekhe alikuwako. Leo shekhe kahama, lakini wewe unabidii uende pale pale kwa shekhe, yeye hayuko, lakini pale pale mpatie mwana, mpatie mwana, tukite huu wazimu. Lingine lilosema na Ustadh Abudi ni temko ittakhadhu qubura anbiyaihim, watu kuwa wana ulazima. Ittakhadhu isiwe ni kujenga nkusujudu. Mimi wala mwingine hatuwezi kuwa mahakimu wa lugha ya Kiarabu, lakini Waarabu wenyewe ndivyo ambao waweza kuwa ni mahakimu wa lugha ya Kiarabu. Ni kurudi watu katika kawamisi al-Arabia, lakini kijitabu kidogo taitwa Matnul Bina, utakwenda kukuta katika mifano katika kusurufu maneno. Akupigia mfano ittakhadhtu tina ibriqan, ittakhadhtu tina ibriqan, nimeufanya udongo uwe kibuli. Kwenye Qur'ani Mwenyezi Mungu atuambia hivi, wattakhadha qaumu Musa min huliyihim ijlan jasadan lahu khuwar. Kisha kwamba nini? Hadha ilahukum wa ilahu Musa. Nasema wattakhadha qaumu Musa min huliyihim, wakafanya wafuasi wa Musa min huliyihim, kutokana na mapambo yao, ijlan jasadan, mwanang'ombe ambaye akantia mwili Samiri. Kisha lahu khuwar, akamlekeza upepo akawatoa mvumo na sauti. Kisha baada ya kumfinanga ndio akamwambia hadha ilahukum wa ilahu Musa fanasia. Idhan alibada jaa ba'da al-ittikhadh. Ina maana ittikhadh ni kule kuchengeza, ni kule kufanya. Ibada ilipatikana baada ya kitu tishatengezwa. Na wapendao makaburi kwanza hujengewa, kisha yakaabudiwa, yakafanywa na kampeni. Haya ndiyo likuwa nataka kuyagusia kulingana na yaliyozungumzwa hapa. Sasa twende tukaizungumzie anwani niliyokuwa nao. Nani kina nani ahli sunna wal jamaa? Jina hili la ahli sunna wal jamaa limekuja kutokea wapi? Neno ahli sunna wal jamaa limekuja kutokana na Bwana Mtume mwenyewe sallallahu alayhi wasallam. Kuna watu ni katika ahli sunna, kuna na wengine si katika ahli sunna, lakini hujiingiza kimabavu. Lakini sifa zilizotajwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, namna walioitwa ahli sunna na mambo yalivyo, vile ndivyo zaweza kumfanya mtu yeye mwenyewe aweze kujijua ikiwa ataka uhakika kwamba mimi ni katika ahli sunna, au aitambue kwamba yeye si katika ahli sunna.
Kwenye hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna riwaya kadhaa zilizopokewa kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akielezea kundi moja. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, la tazalu min ummati ummatun qa'ima bi amri llah la yadhurruhum man khadhalahum wala man khalafahum hatta ya'tiya amru llahi wa hum ala dhalik. Asema hakutoacha kupatikana katika umma wangu umma wenye kusimamia maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hawatadhuriwa na mwenye kuwa khalifu, hatta ya'tiya amrullahi wa hum ala dhalik, mpaka kiyama kije na wao wako kwenye msimamo ule ule. Hadithi impokewa na Bukhari, ina maana hadithi ni sahihi, haina shaka. Kwa hiyo tunaposema ahli sunna wal jamaa, sunna ni njia alokuwa amefuata Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sunna ni mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na maana ya jamaa kundi, jamaa walokusanyika kwenye jambo. Wanavyoni wa Kiislamu wasema walmuradu bihim salafu hadhihi al-umma min as-sahaba wattabi'ina lahum biihsanin ila yawmiddin wa in kana wahidan, japo ni mmoja lakini akawa ameshikana na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam sawa sawa, yule ataitwa ni ahli sunna wal jamaa. Hataambiwa lakini wewe ni mmoja, hatakiwa ni mmoja. Ikiwa tuna chama memba wote wamekimbia, mmebakia mimi mmoja tu, sitwi mwanachama wa chama kile. Kwa hivyo nasi hatakabakia mmoja, maadamu ameshikamana na mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na alivyokuwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, yule itakuwa min ahli sunna wal jamaa. Hiyo hadithi ya kwanza. Hadithi ya pili iliyopokewa na Auf bin Malik asema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Bwana Mtume asema iftaraqat alyahudu ala 71 firqa, Mayahudi walitofautiana vikundi 71. Fawahidatun fil janna, katika Mayahudi kundi moja litakwenda peponi. Wa 70 fin nar, na vikundi 70 zitakwenda motoni. Waftaraqat an-nasara ala 72 firqa, Vanasara wakatofautiana vikundi 72. Fa 71 firqatan fi an-nar, 71 watakwenda motoni. Wa wahidatun fil janna, na kimoja kitakwenda peponi. Walladhi nafsu Muhammadin biyadihi, na apa kwa ambaye nafsi ya Muhammad iko kwenye dhati ya mikono yake, la taftariqanna ummati ala 73 firqa, umma wangu utatofautiana vikundi 73, wahidatun fil janna, kimoja kitaingia peponi, wa 72 fin nar, watu 72 watakwenda motoni. Kwa hivyo ahli sunna ni hivyo tulivyoeleza. Sasa riwaya hii, twende kwenye riwaya nyingine za kukifafanua hiti kimoja katika ummatu Muhammad ambacho kitaokoka kiingie peponi. Riwaya za kuelezea aljamaa kwanza.
Kisha tukakieleze hichi kimoja katika 73 kitakatuingia peponi. Tirmidhi akipokea kwa Ibn Abbas marfu'an asema anna yada Allahi ma'al jamaa, mkono wa Mwenyezi Mungu, msaada wa Mwenyezi Mungu upo pamoja na jamaa. Riwaya ya pili ikipokewa na Abu Dharr al-Ghifari radhiyallahu anhu marfu'an, man faraqa al-jama'ata shibran faqad khala'a ribqata al-islam min unuqihi, atakayeepukana na kundi jamaa ya Waislamu ni kana kwamba ametoa imani katika nafsi yake, kama mtu namna anavyoitoa fulana au shati au kamba aliyoitatia shingoni, vile anavyoitoa na imani yake huwa ametoa vile vile. Vile vile imepokewa na Abu Dharr marfu'an, alaikum bil jamaa, jiungeni na kundi. Inna Allaha lam yajma ummati illa ala alhuda, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawakusanyi umma wangu illa kwenye uongofu. Bwana Asafarini atuambia haya, asema i'lam hudita annahu jaa al-khabar عن النبي المقتفى خير البشر بأن ذي الأمة سوف تفترق بضعا وسبعين اعتقادا والمحق ما كان في نهج النبي المصطفى وصحبه من غير زيغ وجفا، وليس هذا النص جازما يعتبر في فرقة إلا على أهل الأثر. Asema Sheikh kwamba jua Mungu akupe uongofu, annahu qad jaa al-khabar, kwamba hadithi imekuja ani nabi al-muqtafa, kutoka kwa bwana mtume mwenye kufuatwa, khairil bashar, mwanadamu bora, bi anna dhil umma, kwamba umma huu saufa taftariq, utatofautiana, bid'an wa sab'ina, zaidi ya makundi 70, i'tiqadan, kwa itikadi, walmuhiq, na ambaye uko sawa, ma kana fi nahji nabii al-Mustafa, ni yule ambaye amefuata nyayo za bwana mtume sallallahu alaihi wasallam, wa sahbihi, na masahaba zake, min ghairi zaighin wa jafa, bila kuepuka na kulichukia hilo. Kisha kwambia walaysa hadha an-nass jazman yu'tabar, nasi hii ya hadithi tulisoma nyuma kwamba sataftariq, kwamba kabisa haizingatiwi fi firqatin, katika kundi lolote, illa ala ahli al-athar, ila kwa wafuasi wa hadithi za bwana mtume sallallahu alaihi wasallam ndio watakaoingia kwenye hadithi hii iliyosema kwamba sataftariqu ummati ala 73 firqa kullaha wa halika illa wahid, makundi yote yatapotea ila moja. Moja hili hu bwana alisema hum ahlul athar, wale walifuata hadithi za bwana mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha asema Abu Muhammad Abdurrahman bin Ismail anayejulikana kwa jina la Abi Shama kwenye kitabu chake Al-Hawadith wal Bid'a asema haithu jaa al-amru biluzumi al-jamaa, kula inapokuja amri kwenye hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye kujiunda na jamaa, falmuradu luzumu al-haqqi wattibaihi, linalotakiwa ni kulazimiana na haki, wa in kana almutamassiku bihi qalilan, japo wenye kushikana na haki ni kidogo, walmukhalifu lahu kathiran, na wenye kukhalifu ni wengi. Lianna alhaqa huwa alladhi kanat alayhi aljamaatu alula, haki ni ile ilokuwa na jamaa wale wa kwanza, min ahdi nabii sallallahu alaihi wasallam, kutoka wakati wa bwana mtume sallallahu alaihi wasallam wa ashabihi radhiallahu anhum, na masahaba zake, watabiina lahum biihsani, na wenye kuwafuata wao, ndilo kundi bora. Kwa hivyo shikamana na mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, thumma sahaba min ba'di.
Vile vile kumpokewa kwa Abdullah bin Umar radhiallahu anhu lenye kuchilia nguvu hilo. Abdullah bin Umar akipokea kwa babake Saidina Umar radhiallahu anhu aliposema, ihfadhuni fi ashabi, nihifadhini mimi kwenye masahaba yangu, anipokeeni yangu kwa masahaba zangu. Thumma alladhina yalunahum, kisha wale wenye kufuatia masahaba itakuwa ni tabi'in. Thumma alladhina yalunahum, kisha wale wenye kufuatia tabi'in itakuwa ni tabi'i tabi'in. Asema thumma yadhharu alkadhiba, kisha utajichomoza urongo. Hadithi rawahu Tabrani, imepokewa na Tabrani, lakini riwaya hii ni dhaifu. Lakini pamoja na kwamba ni dhaifu, ina shawahid ambazo zimethubutu za kuichilia nguvu riwaya hii. Miongoni mwa riwaya hizo ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama alihutubia watu siku moja, faqala usikum bi ashabi, nawahusia masahaba zangu, thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum thumma yafshu alkadhib thumma qala alaikum biljamaa, jiungeni na jamaa. We neno la jamaa imekuwa tofauti ya tafsiri, kila mwanachuoni ametukulia kwa tafsiri yake. Hafidh Ibn Hajar katika Fathul Bari, Kitabu al-Fitna au Babu al-Fitna, asema Tabrani asema ikhtulifa fi hadha al-amr, inkuja tofauti katika amri hii ya kuamrishwa kujiunga na kundi. Wa fil jamaa, na kwenye kufasiri neno aljamaa maana yake nini? Amri hii ni lazima ni ya usunna. Aljamaa nini? Wako wengine wasema as-sawadul a'zam, ni kuwafuata wengi. Wengine wasema almuradu bil jamaa as-sahaba duna man ba'dahum, ni masahaba walokuja baada ya sahaba hawamo. Wengine wamesema makusudiwa ni ahli ilm. Hiyo ndio maana tofauti ya jamaa. Kumpokewa vile vile na Ibn Umar radhiallahu anhu asema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la yatiyanna ala ummati ma ata ala bani Israil, yatakuja kwa umma wangu yalowailia bani Israil hadhwa nal bin nal, kufanana kama kufanana kiatu na kiatu, au kufuatana kama kiatu na kiatu mtu anapokwenda. Hatta in kana minhum man ata ummahu ala niyya, hata lau kutapatikana kwenye wana wa Israeli mtu alolala na mamake hadharani, lakana fi ummati man yasna'u dhalik, na katika umma wangu kutapatikana ambaye atafanya hilo. Wa inna bani Israil, na hakika bani Israil tafarraqat ala 72 milla, walitofautiana vikundi 72. Wataftariqu ummati ala 73 milla, umma wangu utatofautiana makundi 73. Kulluhum fi nnar illa wahida, yote yako motoni isipokuwa kundi moja. Sasa angalia kufanana kwenyewe. Sitaki kuwarudia yalotangulia kuzungumzwa, lakini nikutanabahisha. Leo Waislamu wanaojisingizia kwamba wampenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanaofanya maulidi kila mfungo 6 mpaka mfungo 7 mpaka mfungo 8 mpaka Shabani husomwa Mtume huzaliwa tu akirudi matumboni akizaliwa wengine. Ukiwauliza wengi hukwambia Wakristo bwana wana sikukuu ya Christmas. Je, Mtume Isa ni bora kuliko Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Ina maana na sisi tufanye kama wanaofanya wao? Bado tuyafuata. Ikiwa ni Wakristo walitutangulia, sisi tumeanza baada yao.
Ina maana kwamba sisi tuwafuata nyayo zao, ni yale yale basi tuliambiwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadhwa an-na'li bin-na'l au hadhwa al-qudha bil-qudha. Mukisema mutakwenda mbio muyakataze, na mukiyaona hayamaliziki muhuzunike, hamujawa wa kweli, hamujafahamu mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huu kafiri haukuja ulimwenguni umalizike, wala upotofu haukuja ulimwenguni umalizike. Nuhu alayhi salam alipambana na shirki, alipoondoka shirki iliondoka au ilibaki? Musa alifanya kazi hiyo, ilimalizika? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuja akaondoka, ilimalizika? Na sisi mpaka tutaondoka itabakia pale pale. Inna Allaha tabaraka wa taala khalaqa aljannata wan nar wa khalaqa lin-nari ahlaha wa khalaqa liljannati ahlaha, mpaka ile hisabu itimie. Wa motoni aende motoni na wa peponi aende peponi. Moto ukijaa pepo haitolia wivu kwamba watu wamepungua. Mwenyezi Mungu atawaumba wengine, lakini ni wajibu wa kila Muislamu akiona la makosa aliseme. Wewe unapoliona la makosa ukasema, utapata thawabu kwa kule kwamba umefikisha ujumbe wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, upokelewe kisawa au watu wakatae. Wewe ni wajibu wako useme. Chukua barua uliopatiwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuwa ballighu anni walau aya. Yeye Mwenyezi Mungu aliambiwa balligh ma unzila ilayka, akapatiwa yeye mpira akatiliwa mguuni au sakata, kisha akakuletea na wewe pasa kwamba ballighu anni walau aya, nifikishieni. Kwa hivi ni wajibu wako ufikishe ukiwa umetukua jukumu la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wala hutolaumiwa na Mwenyezi Mungu ikiwa yule ulomfikishia hakuisikia sawa yako. Nuhu mwanawe hakumfuata. Hivi Nuhu atatiwa adabu kwa mwanawe hakumfuata? Luti mkewe hakumfuata. Itakuwa Luti ana makosa kwa sababu mke wake hakumfuata? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Abu Talib hakumfuata ammi yake, Abu Lahab hakumfuata ni ammi yake, itakuwa kasoro kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Ni wajibu wako ufikishe. Watu wakikubali shauri yao, wakikataa shauri yao, sema wala usitoke. Ukiulizwa sema ni ujumbe wa Mwenyezi Mungu mmefikisha, Mwenyezi Mungu atanipa thawabu. Aliposema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kulluhum fi nnari illa wahida. Masahaba walikuwa wapenda kusoma kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na walikuwa wakisoma kiujuzi, hawakumwata Mtume anyamaze. Walimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, man hiya ya Rasulullah, kundi hilo litakalokuokoka ni kundi gani? Qala ma ana alaihi wa ashabi, kama jaa fi baadhi riwayat. Amwambia wale watakavyokuokoka ni wale ambao wako kwenye msimamo wangu mimi na masahaba zangu. Msimamo wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akwambia usishirikishe. Msimamo wa Mtume na masahaba akwambia usiweke dini kwa akili yako, usilete uzushi. Sasa wewe jiangalie namna unavyofanana na Mtume na masahaba, kisha hapo ndo tuambie basi mimi niko kwenye kundi hili la kuokoka. Mtume sallallahu alaihi wasallam kajengea kaburi, wewe umejenga uko kinyume. Kundi la Bwana Mtume na masahaba walikuwa hawajengi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisoma tausia siku tatu akifiliwa, hakusoma. Basi we humo kwenye kundi la Bwana Mtume, manake we husoma. Mtume alipobeba janaeza alibeba kwa vigelegele, hakubeba kwa vigelegele, basi we humo. Lakini mambo, watu wakiwa wana akili huenda kubadilisha hakika ya mambo na watu wakakubali. Ahli sunna ambao hutukua jeneza lao kimya kimya, Wakitukua janaeza wakenda wakawahenda nalo haraka, kwa sababu Mtume asema asri'u bil janaza. Ndivyo alivyosema Bwana Mtume, asri'u bil janaza, wacheni kuchelewesha janaeza. Salala hawahuzikana kama kuzika punda. Jamaa, chumwache punda ambaye humfunga kamba katika mguu. Gari inkwama mahala tunataka kuisukuma kimwa kimwa sisi. Sukuma, sukuma, twende, sukuma. Na punda tukimburuta tutasema hivyo. Ndivyo tunavyomburuta punda. Kwa hivi punda tuendapo kumzika punda, kumburuta sisi hatumtukui kimwa kimwa. Punda humtukua kwa sauti. Kwa hivyo anayetukuliwa kimwa kimwa kwenda kuzikwa mwanadamu ndiye anayekwenda kuzikwa kimwa. Lakini jipunda likifa, jigombe likifa, halitukuliwi kimwa kimwa, hutukuliwa kwa sauti. Na ndivyo wanaozika Wakristo, ndio wanaozika Mayahudi, ndivyo wanaozika na mabaniani, hawatukuani kimwa kimwa. Mimi sijui mambo ya Kihindi, rafiki yangu ndiye anayejua. Msallam usema kwamba baniani wakizika sema Ram Nam Satahe, Ram Nam Satahe, Ram Nam Satahe. Ndio mabaniani watizamao nafikiri gazeti za masinema waziona. Wakristo wana misa ya wafu, usoma na nyimbo kukaimbwa na nini, kisha kila mmoja akateremsha mchanga kidogo kidogo na mambo kisampulio. Sisi Waislamu tuna utaratibu wetu. Na mtu akisema kwamba mtu akizikwa kimwa kimwa huzikwa kama anavyozikwa punda. Mtume sallallahu alaihi wasallam amemzika Kulthumi mwanawe Umu Kulthum, amemzika Ruqiyya binti Muhammad, amemzika Zainab binti Muhammad, amemzika Uthman bin Mad'un, amezika wake kadha wa kadha. Nani awezaye kutuonyesha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alibeba janaiza ya mmoja katika zipenzi zake kwa takbiri na tahlili? Ina maana basi Mtume pia alizika kama punda. Ikiwa kuzika kama punda ni vile alivyozika Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, sisi tuko tayari tufanane na yeye, lakini tusifanane na hawa wengine. Kwa hivyo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoulizwa nkina nani, alisema ma ana alaihi wa ashabihi. Kwa hivyo hadithi yaonyesha kujiunga na kundi, kuwa kwenye msimamo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hili lafasiriwa na riwaya nyingine ya Auf bin Malik alipoulizwa Mtume, qila ya Rasulullah man hum, man hum, wale watakavookoka. Qala aljamaa, aljamaa. Ndivyo akasema ahlu sunna wal jamaa rughma unufihim, hata wakatukia wao ni wenye makaburi, watake wasitake. Kila mmoja hupawa jina la kulingana na kazi yake. Auzae chang'aa asione tabu kuitwa muuzaji chang'aa, na anayeuza dhahabu ni haki yake aitwe muuzaji dhahabu au aitwe sanara kwa kuwa huchengeza. Na wao kuburiyuna shau am abau, watake wasitake, jina lao ni kuburiyuna, kwa sababu ndicho kitu ambacho chawahusi na ndicho kitu ambacho chawapa tabu. Katika riwaya Anas bin Malik asema kulluha fi nnari illa wahida, zote za motoni illa wahida, ila kimoja, wa hiya aljamaa. Usije ukasema nyinyi mmetuhukumia sisi Waislamu pia mmetuhukumia kwamba wa motoni. La, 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 mimi si hakimu bwana, najua hata kupita huko mimi hata sijaenda kama Mtume ndiye aliyosema. Mtume alivyosema kwamba katika kila kundi lililofuata mwenendo wangu litakwenda motoni.
Sasa usiniambie tumekuhukumia, keti ujitizame kwamba je, umeyafuata yale ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam au umewacha kuyafuata? Ukiona kwamba sikuyafuata, basi chelea, utakwenda motoni. Kuja haraka, sisi tuko tayari kukupokea. Hata yule ambaye alichusaliti kwa kufukua makaburi akija, sisi nitaka sunna, tutampokea, tutasameheana. Ndivyo tuliofundishwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alislamu yajibu ma qabla. Kwa hivi kundi hili laitwa kundi la ahli sunna kwa sababu ya kushikana nao kwa sunna kwa nguvu mno, na laitwa ahli sunna wal jamaa kwa kuwalafuata mwenendo wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na jamaa wa masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Riwaya nyingine ilipokewa na Abi Darda na Wathila bin al-Asqa na Anas bin Malik, ambayo ilitaja vikundi vyote. Thumma qal, kisha Mtume akasema, kulluhum ala dhalala illa as-sawadu al-a'zam, zote ziko kwenye upotevu, illa as-sawadu al-a'zam, illa ule mweusi mkubwa. Qalu ya Rasulullah, e Bwana Mtume, masawadu al-a'zam, weusi mkubwa ni upi? Mtume akamwambia, man kana ala ma ana alaihi wa ashabi, ni wale ambao wako kwenye msimamo wangu mimi na masahaba zangu. Kwa hivyo siseme ni nkao waungi. Hapa Muhammad bin Abdurrahman Al-Adrami atuelezea tokeo lililotokea wakati wa Al-Khilafa Al-Abbasiya, aliposema kumwambia mtu yajigamba na kuizungumza kuhusu mambo ya bidhaa. Muhammad bin Abdurrahman akamwambia baada ya yule bwana kupiga makelele, kuwaita watu ende wakashike, amwambia hal alimaha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa Abu Bakar wa Umar wa Uthman wa Ali radhiyallahu anhum au lam ya'lamuha. Haya unao waitia watu na wafanyia kampeni, Bwana Mtume, Saidina Abu Bakar, Umar, Uthman, Ali waliyajua au hawakuyajua? Qala lam ya'lamuha, hawakuyajua. Ule bwana akamwambia kitu ambacho hakikujulikana na Bwana Mtume na Abubakari na Umari na Uthmani na Ali, alimtahu anta, umekujua wewe? Akabadilisha meta, akamwambia kad alimuha, nitasema walijua. Akamwambia ikiwa walijua waliweza kunyamaza wakanyamaza, au walishindwa kuyaelezea? Akasema hawakushindwa, lakini walinyamaza, walieleza watu. Akamwambia walinyamaza. Akamwambia basi na wewe kama walivyokunyamaza wao, na wewe nyamaza, ndoka na upuzi wako. Sasa pale pale khalifa wa wakati huo alikuwako. Khalifa akamwambia fa shay'un wasi'a Rasulullah wa khulafa'ahu la yas'uk, Mungu hatakupa kundufu duniani na akhera. Jambo ambalo Bwana Mtume alikuwa aweza kulisema asiliseme, akanyamaza. Wewe uwe hutaweza kulinyamaza, utalifanyia kampeni, nawe Mwenyezi Mungu hatakupa nafasi duniani wala akhera. Kulingana na haya tulizungumza, ndipo ikawa manhaj, njia na mpangilio wa ahli sunna wal jamaa, kwanza ni wawe ni wafuasi na wenye kushikilia msingi wa misingi ya sharia ambao ni Qur'an. Kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna auhaina ilayka kama auhaina ila nuhi wan nabiyina min ba'dihi, tumekuletea wewe wahi kama namna tulivyowaletea wahi manabii mangine. Tumekuletea wewe wahi kama tulivyomletea Nuh.
na manabii waliokuja baada ya Nuh. Kwa hivi asili na msingi mkubwa wa kwanza kwa ahli sunna ni atamassuku bilkitabi, kwa sababu alwahyu huwa alhuda, na hili hakuna Muislamu hata mmoja mwenye kufanya shaka. Al-Imam al-Bukhari kwenye sahihi yake Kitabu al-Iman asema ma min al-anbiya'i nabiyyun illa u'tiya ma mithluhu amana alayhi al-bashar wa innama kana alladhi utitu wahyan awhahu Allahu ilayya fa arju anni aktharuhum tabi'an yawm al-qiyamah. Riwaya ya Bukhari kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam asema hakuna nabii yoyote ila Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimpatia kitu ambacho kwa kitu kile jamaa wakamwamini, lakini mimi nilichopatiwa ni wahi niliotiwa na Mwenyezi Mungu, Qur'an. Qur'ani ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amedhamini kwamba hatokuja mtu akaweza kuibadilisha. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kwa kuwa Qur'ani itabaki daiman wa abada, nataraji kwamba nitapata wafuasi wengi siku ya Kiyama. Lakini Waislamu wakaichukua Qur'ani wakaiweka huko, mtu haikumbuki Qur'ani mpaka mwezi wa Ramadhani. Unaweza kuambia fulani alipokwenda hija anatia mswafu mzuri sana, uko wapi? Sisomei mpaka Ramadhani, nimefunga kwenye kitambaa ameweka pale. Au amekufa mtu atakwenda akasome hitima, imekuwa Qur'ani kitabu cha tawafa, tukumbuke mpaka afe mtu. Asili ya pili, Waislamu wote wanajua baada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumleta Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alimwamrisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ayafikishe aliyompatia. Hatuje sisi. Akamwamrisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ayafafanue yale aliyoambiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufikishie. Mwenyezi Mungu amwambia Mtume Muhammad, inna anzalna ilayka dhikra litubayyana linnasi ma nuzila ilayhim, tumekuteremshia Qur'ani ili uweze kuwafafanulia na kuwabainia Waislamu yanayotakiwa kwenye aya fulani. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuondoka hapa ulimwenguni mpaka akachubainishika kifungu kimoja baada ya kimoja ndani ya Qur'ani. Nafikiri mkitembea katika vitabu wa hija, ukifika kusoma mlango wa Arafa katika vitabu wa Sunna, hadithi za Bwana Mtume, akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam alisimama juu la jabali kabisa, kisha akawaambia Waislamu, waqaftu huna wa Arafa kulluha mawqif, mimi nimesimama hapa na Arafa nzima ni mahala pa kusimama. Alipokwenda kuchinja akasema nahartu huna wa Mina kulluha manhar. Alipofaradhiwa sala akaja Jibrili akamfundisha Mtume namna ya kusali mwanzo wa wakati, mwisho wa wakati. Kisha akamwambia Jibrili akamwambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, as-salatu baina hadaini alwaqtain. Mtume akapanda juu la mimbari akasali, akitaka kusujudu ashuka chini mpaka akamaliza sala. Kisha akawaambia masahaba, sallu kama raaitumuni usalli. Kubaini zaidi ya huko kuko kwapi? Mpaka mtuambie nyinyi leo mnataka kuleta bayani mpya kinyume na bayani ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume aloketi akakufundisha namna ya kuingia toni. Ukiketi toni, keti kwa guu fulani, ukiingia changuliza mguu fulani, ukitoka changuliza mguu fulani, ukiingia echa dhikri fulani, ukitoka leta dhikri fulani, ukilala na bibi yako leta dhikri fulani. Hakuya sawa. Ukiangalia mambo yako ya kinyumbani ya starehe, Mtume akufundisha, atakufundisha ibada na dini. Na kurubia kusema alilolisema Yusuf kwamba ni upumbao. Sikusema mimi, nimekumbusha leo Yusuf. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam Alioambiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, inna anzalna ilayka dhikra litubayyana linnasi, afikisha na huku atwambia balighu anni walau aya, balighu anni walau aya, nifikishieni hata kama ni aya moja.